ALIYEVUJISHA jezi za Simba sio tu kawapa Simba hasara ila kawapushi kibiashara. Ni maneno ya Alex Ngereza ambaye ameweza kufunguka makubwa baada ya jezi mpya ya klabu ya Simba Sport Club kuweza kuvuja kwenye mitandao ya kijamii, huku ikiwa ni siku kadhaa au muda mfupi baada ya klabu ya Yanga kuweza kutambulisha jezi zao ambazo watazitumia kwa msimu wa 2025 2026, ambapo kwa mjibu wa mchambuzi huyu anafunguka mambo mengi kwa kudai kwamba jezi za Yanga zimekufa kifo cha mende. ALIYEVUJISHA jezi za Simba sio tu kawapa Simba hasara ila kawapushi kibiashara kwenye uzinduzi mpya wa jezi na ameua trending ya jezi za Yanga, kitu ambacho kitasababisha Yanga wapate hasara kubwa kwenye mauzo ya jezi zao. Aliweza kufunguka mchambuzi huyo wakati akitolea maelezo kuhusiana na kile ambacho kilitokea kwenye uzinduzi wa jezi kati ya Yanga pamoja na Simba Sport Club, ambapo Yanga wao ndio walikuwa wa kwanza kuweza kuzindua jezi hizo, lakini baadaye baada ya kuzindua jezi hizo ndipo ambapo zikaweza kutolewa jezi ambazo ziliweza kuvujishwa, jezi ambazo Simba wangeenda kuzizindua, na baadaye ikawa trending ya jezi za Yanga ambazo walikuwa tayari wameshazizindua, na hivyo kudai kwamba aliyetengeneza huo mchongo wa kuweza kuvujisha jezi za Simba Sport Club aliweza sio kuwapa hasara, ila aliweza kuua biashara ya klabu ya Yanga kwa kuwa aliyevujisha hizo jezi aliwafanya watu wazungumzie zaidi jezi ya Simba Sport Club kuliko jezi ambayo imeweza kuzinduliwa, huku Yanga wenyewe wakidai kwamba kuna watu ambao wapo ndani ya klabu ya Simba ambao mara zote huwa wanakuwa wanawapenyezea na kuwapa taarifa muhimu ambazo klabu ya Simba imekuwa ikizijadili. Hivyo kuvujisha kwa jezi hizo ni wale ambao wapo kunako klabu ya Simba ambao huwavujishia klabu ya Yanga, na ndio maana Yanga wenyewe wakaamua kuiua trending ya jezi yao wao wenyewe baada ya kuvujisha jezi ya Simba Sport Club ambayo itatumika kwa msimu ujao.